Hello. Marahaba. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Sasa tutapima kwa mara moja kwa siku 30 sasa, maana hii inaonyesha negative. Kwa hiyo nakupa mwezi, tukionyesha tena negative nitakupa miezi miwili mitatu basi.
Mm.
Kwa tumemaliza, sawa?
Sawa.
Lakini jifunze, usianze mahusiano na mtu bila kuchagua afya yake.
Sawa.
Umesikia vizuri?
Ndio.
Kamshukuru Mungu kwa imani yako, lakini kuwa makini.
Kwa hata nikienda kupima sehemu nyingine nitakuta niko hivyo hivyo.
Sijui wewe sasa. Sasa unaniuliza mimi?
Siamini. Da.
Niamini tumepokea vipimo wote, tumepima wote. Au kipimo hiki nimekuja nikakificha kwanza. Nadhani nimetoa video yangu watu wapime kwenye vipimo ambavyo vipo sawa. Yaani tarehe zote zoani nini. Mimi nimenunua gharama kubwa sana hicho kipimo kwa sababu hiyo. Kipimo ambacho tarehe zake hazifanani mimi sipimi, sipotezi muda wangu. Wewe niletee kipimo ulichopima, kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Sio porojo, sitaki maneno maneno. Leta kipimo hichi hapa tunapima. Kama ukiweka hapa kipimo tumepima. Mimi na wewe tunaangalia majibu tunaona wote. Si ndio?
Ndio. Ila nani yako nitakutafutia. Ile ahadi yetu tulikuwa tumeahidi. Utakunywa hata maji. Asante. Ile ahadi yetu nitakutafutia.
Mimi mradi wewe umepona, mimi kwangu sio muhimu sana. Muhimu ni wewe umeniamini, umenitafuta, tumepima, umepona. Kama utakuwa muungwana, lakini mimi kubwa ni wewe kuwa mzima, ndio kwangu muhimu.
Kwa hiyo sasa nikiendelea ishaendelea kutumia zile dawa, utakuwa na nyingine?
Mimi nimekwambia kwanza njoo kwanza tuhakiki tena baada ya mwezi dawa tutakuwa nayo.
Sawa.
Tuliza kichwa maana nenda kamshukuru tu Mungu kwa mujibu wa imani yako, lakini tuliza kichwa, lakini jifunze na kosa, yani jifunze usirudie kosa ulilofanya.
Sawa.
Hiyo ndo message yangu, jifunze usirudie kosa ulilofanya.
Sawa, asante.
Haya.
Endelea kuwasiliana.
Okay, sawa.
Asante sana.
Haya.